Katika soka la Bongo leo, ukiulizwa kitu gani ambacho ni kikubwa, hakika huwezi kukiacha kuhusiana na matokeo ya mchezo wa bingwa mtetezi Yanga dhidi ya Tabora United, ambapo bingwa mtetezi Yanga amepoteza kufungwa magoli 3-1. Huu ni mchezo ambao wengi hawakutarajia kuona matokeo yao kwa sababu Tabora United amenusurika hata kushuka daraja msimu uliopita, amecheza playoff kubakia ligi kuu. So wengi hawakutarajia kuona atakuwa na ushindani mkubwa kwa Yanga kama ambavyo ameonyesha leo. Mchambuzi wa soka Jemedari Said Kazumari ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa mtazamo wake kuhusiana na mchezo huo. Jemedari ameandika, tuheshimu soka, hivi ndivyo ilivyo. Mpira tu uheshimiwe. Yanga hawakuwa na wakati mzuri kiwanjani leo, pengine kuliko siku yoyote kwa msimu huu. Tabora hata wangekutana na kikongwe wa miaka 100 wangemtia ujauzito leo. Kila kitu kwao kilikuwa sahihi. Vipigo mfululizo vitapunguza jeuri na kujiamini kuliko pitiliza kwa Yanga, kuanzia wachezaji na benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki. Yes, wanapofikia wakati ukaruhusu wimbo unaohoji timu yako itafungwaje, maana yake unaamini huwezi kupoteza mechi. Period. Soka iheshimiwe. Kuna propaganda inaenea kwa kasi na inaongozwa na Kalikonji kwamba vijana wa idara ya habari ya Yanga wako very much professional, wanashindwa kuipambania Yanga, kwamba baada ya yeye kuondoshwa idarani eti hakuna wa kuipambania. Akili mbovu kabisa. Ule ni ujinga, ujinga wake na matusi, anaona ndio kipaumbele klabu na watu wenye weledi hawana maana. Anasahau yeye ana mchango mkubwa sana wa kuporomoka viwango vya baadhi ya wachezaji ambao anashinda nao kwenye kumbi za starehe wakilelewa na kutafutiwa mashangazi. Viongozi waliruhusu Aziz Ki na anayesemwa ni mpenzi wake kuvishana jezi kwenye siku ya mwananchi ambayo ilisimamiwa na Kalikonji. Hawakuwa na cha kufanya, manake haikuwa sehemu ya ratiba. Wachezaji kama watoto pale, mlikuwa mnaruhusu upuuzi kwake na wengine. Baada ya pale alienda naye kwenye zawadi, mlikuwepo na mkawa mnachekelea. Leo kiwango kimeporomoka, Kalikonji anatafuta pa kushika. Anawasema vijana wa idara ya habari na mawasiliano waipambanie timu, anatafuta pa kurejesha upuuzi wake. Acheni vijana wafanye kazi. Kufungwa kupo na ndio soka. Msisikilize Kalikonji, zama zake zimepita. Kama anaipenda Yanga aache kuwatafutia wachezaji mademu na kuhang nao out. Anawaua viwango vyao. Pichani ni Gamondi anashuhudia Aziz Ki akimvesha jezi mchumba. Leo anamshuhudia Aziz Ki akikosa penati na mchumba yuko jukwani. Huku kiwango cha mchezaji kikizidi kuporomoka. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni mawazo ya Jemedari Said Kazumari kwa kile ambacho kinaendelea pale Yanga Sports Club. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na Yanga kupoteza mchezo leo? Unadhani ni viwango vya wachezaji vimeshuka au una mawazo tofauti na Jemedari Said Kazumari? Hii ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwelondo.